Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, intention ya goons wa William Samoei Arap Ruto wakati ambapo walitua Kasarani PCEA Church, intention yao ilikuwa ni kumake sure wanapeana Rigathi Gachagua hasara kubwa tena zaidi. Because guys, ukiangalia vizuri kuna magari zimeweza kuwa damaged ambazo zimekuwa zikiescort Rigathi Gachagua, na hizo ni do Rigathi Gachagua ametumia kukomboa, kufanya nini. So Rigathi Gachagua ndo atagharamia tena hizo magari. So guys, very well tunaelewa. In this video tunataka tuangalie jinsi ambavyo hizi magari zimeweza kuwa damaged. But kabla tuangalie hapo, I want you to listen to Rigathi Gachagua jinsi ambavyo ana warn William Samoei Arap Ruto, because imefikia certain point, imefikia now William Ruto ameanza kutumia goons up to the church. Unaona watu wangu, sikiza kisha tuendelee.
If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, Rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sasa tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa, wakarudishwa ndani, wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So wewe rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi, tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know?
You may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa.
Unaona watu wangu, so hiyo ni grudge. Grudge William Ruto amewekea Rigathi Gachagua kwamba unajua saizi kufikia saizi Rigathi Gachagua hatakikani ati aongee chochote baada ya William Ruto kuweza kufail kuwin support ya watu wa Mount Kenya. Unaona watu wangu, so mambo sio mazuri, mambo yamechemuka zaidi. And I want you to pay attention, uangalie jinsi ambavyo magari za Rigathi Gachagua zimeweza kuwa crushed, zimekuwa damaged na hawa goons walikuwa na target ku damage hizi magari na ku make sure wana injure Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu, because walikuwa wanakuja hadi up to the inside the church mahali ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ameketi. And ukweli wa mambo ni kwamba Rigathi Gachagua ako na private security ambayo pia waliweza kudeal na hawa goons wa William Samoei Arap Ruto wakaweza kusurrender. Unaona watu wangu, that's why walienda kukimbia kudamage magari baada ya kuwa defeated. Kabla tuendelee and show me like video, kama kawaida I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Guys, without wasting time, I want you to listen jinsi ambavyo hii video imefanywa na KTN, mambo ambayo yaliweza kufanyika pale Kasarani PCEA Church. Sikiza.
Atmosphere here is still tense, and you can tell that a majority of the congregants here are still on the edge after that incident that happened here about an hour and 30 minutes ago. This particular place was actually a battleground between the goons who had come here on motorcycles demanding for money from Gachagua and these particular church members who are actually forced to take matters into their own hands. I can tell you, when the incident was happening, there was no single police officer here. And up to now, more than an hour after it happened, no officer has responded to the incident that happened. Inside there is where the former deputy president, Rigathi Gachagua, is and has been accompanied by a section of his allies. We've spotted a number of MPs, including James Gakuya, including a senator from Murang'a, that is Joe Nyutu, and a contingent, or rather a host of other leaders. Now, following that incident, you can see these are some of the vehicles that are on Gachagua's entourage that were destroyed. You can see that is a shattered windscreen, and I'll be able to paint a picture of the damage that actually happened here. More vehicles were destroyed. You can see, and I'll be able to show you, indeed, these are part of the president's security, who together with the church members chased away or kicked out those goons who were here. This is another damaged vehicle that had been parked here. And when the goons were actually making their way here with stones, pelted stones towards this direction, hitting this vehicle, and another vehicle that actually will be able to show you together with my colleague here, Shamason, so that you can spot or you can see how dangerous and how chaotic here it was. As you can see, another shattered windscreen here of another vehicle that had been parked here. And the tales go beyond the damage on the vehicles that you're seeing here. The goons actually had managed to reach the entrance of this church that is just next to us, and had actually thrown, come with sticks as well as stones, and had actually managed to rob from a section of people here and the congregants indeed. And people were damaged. As you can see, this is a gentleman here who says he's been hit on the head. Maybe you can describe to us nini imetendeka? Labda umeathirika, umeumia?
Okay. Tulikuwa hapa kwa church tukiomba hapa ndani. From there mawe ikaanza kutupwa huko ndani. Mimi saa ile niliona mawe imeanza kutupwa, nikascamper for safety niangalie vile mambo inaendelea. Mimi kwa bahati nikapigwa na mawe hapa na nikatoa damu mingi sana na mpaka nimepatiwa first aid. Na sisi tunasema Hata kama imefanyika, hata wae wafanye namna gani, hatuashirii Riggy G, hata watufanye nini, hakuna kuashiria. Tuko na yeye, wapende wasipende. Thank you.
Thank you so much. I'll be talking to more and more in our subsequent bulletins. Indeed, I'll be having a chance to speak to you. But as you can hear here, this is a gentleman who's been hurt. There are a lot of women and children here who've actually seen how ugly things turn, because a number of them have lost their phones, have lost whatever belonging they had. And we've also witnessed motorcycles actually that will be showing in our subsequent bulletins that have been banned and belonging not just to the goons, but also people who were robbed actually on the way who were going about their business. And this tells you how chaotic this was. And coming just a few weeks after we witnessed another chaotic scenes when President William Ruto was making his tour of Nairobi. And this now raising questions over the safety of those who are around politicians actually heading into 2027.